Get seated. Your Excellency, Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Faustine Ndugulile, Deputy Minister for Health, Community Development, Gender and Children, Professor Mohamed Janabi, Head of Jakaya Kikwete Heart Institute, Professor Sasson Leon and Simon Fisher from the team, I welcome you all to State House. As I introduced you before, our floor language will be Swahili, and therefore I may now welcome you all to use the gadgets which will offer you the English interpretation through channel number 1, as I'll be taking the program in Swahili. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni timu ya wataalamu kutoka Israel na kutoka Marekani. Wataalamu hawa wanashirikiana na taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendesha kampeni ya matibabu ya moyo. Mengi yatazungumzwa na Profesa Janabi, mkuu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na Mheshimiwa Naibu Waziri katika maneno yake ya utangulizi, lakini nimeona nikujuze hivyo kwamba timu hii pamoja na kushirikiana na wataalamu wetu ni timu ambayo imefanya vizuri katika matibabu hasa ya watoto, na mwaka jana walitunukiwa tuzo ya kimataifa. Nadhani Profesa Janabi ataeleza vizuri atakapokuja kuzungumza, kutoa mada yake hapa leo. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo mafupi, naomba sasa kwanza kabisa nimkaribishe Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile aweze kutoa maneno ya ukaribisho, na baadaye tutasikiliza mada ama presentation kutoka kwa Profesa Janabi. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Balozi wa Israeli nchini Tanzania, viongozi wa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa na Kikanda, na wataalamu wote kutoka Israel pamoja na JKCI. Habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Israel katika sekta ya afya hususan katika matibabu ya ugonjwa wa moyo ulianza muda mrefu kidogo, takriban miaka 18, na ulianzia kule Zanzibar, lakini na sisi kama Tanzania bara tumekuwa tukishiriki katika kufanya uchunguzi na matibabu ya watoto katika magonjwa haya ya moyo. Na madaktari hawa bingwa wa moyo kutoka nchini Israel, baada ya kufanya vipimo na kuwagundua watoto wenye matatizo ya moyo, walikuwa wanapelekwa nchini Israel kwa ajili ya matibabu kwa gharama ya serikali yao. Mheshimiwa Rais, pamoja na kufanya uchunguzi na kubaini matatizo, wenzetu hawa wa Israel wamekuwa wanafanya jambo moja jema sana. Badala ya kutupatia samaki, wamekuwa wanatufunza na sisi jinsi gani ya kuweza kuvua. Kwa hiyo hivi tunapoongea, Mheshimiwa Rais, madaktari bingwa 7 wa moyo wameshafanya mafunzo katika nchi ya Israeli pamoja na wauguzi 6 na wamehitimu mafunzo yao, na kwa sasa tuna daktari mmoja ambaye naye anamalizia kupata mafunzo yake nchini Israel, na tunaamini kwamba timu nzima hii imeweza kwa kiasi kikubwa sana kufanya matibabu ya magonjwa ya moyo kwa watoto hapa hapa nchini badala ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, taasisi hii ya Save a Child's Heart ilianza ushirikiano rasmi na taasisi ya JKCI mwaka 2015 kwa kufanya kambi maalum za matibabu ya moyo, ambapo madaktari bingwa wa moyo kutoka nchi hiyo walikuwa wanakuja hapa Tanzania kufanya uchunguzi na wakishirikiana na wataalamu wetu wa hapa nchini. Hadi hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tunapoongea watoto zaidi ya 60 wameshatibiwa nchini Israeli.
katika masuala mbalimbali yanayohusu magonjwa ya moyo, na kambi takribani 4 zimefanyika hapa nchini na zaidi ya wagonjwa 100 wameonwa hapa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, timu hii sasa hivi imekuja na wataalamu kama 32 ambao ni pamoja na madaktari, wauguzi na wataalamu wa mashine za moyo kutoka Israeli, na wamekuwa wanaendesha kambi ambayo ilianza tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu na ambayo tunatarajia kwamba itaisha tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu. Tunatarajia kwamba watoto 51 watafanyiwa uchunguzi na watafanyiwa upasuaji bila kufungua moyo, na wengine watafanyiwa upasuaji ambao utahitaji kufungua moyo. Mheshimiwa Rais, kwa utaratibu huu ambao wenzetu hawa kutoka Israeli umewezesha kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa nchini, kwa sababu wanapokuja hapa wataalamu wetu nao wanakuwa wanashiriki katika uchunguzi na kufanya matibabu. Kwa hiyo inatujengea uwezo, badala sisi kuwapeleka nje ya nchi, wataalamu hawa wamekuwa wanapata ujuzi huu kwa wingi zaidi, kwa sababu badala ya kupeleka mtu mmoja, wataalamu wote hawa wanaweza wakija hapa, timu nzima yetu ya JKCI yote inapata utaalamu. Lakini pili, tumeweza kutibu wagonjwa wengi zaidi. Katika hii kambi pekee yake tutaona wagonjwa 51. Na Mheshimiwa Rais, gharama ya kumpeleka mgonjwa mmoja nje ya nchi ni takriban dola 19,000. Lakini kwa kufanya utaratibu huu hapa nchini, tuna mgonjwa mmoja anaweza akatibiwa kwa gharama ya dola 2,000 mpaka dola 3,000. Kwa hiyo tunafanya saving kubwa sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mheshimiwa Rais, kabla ya kumkaribisha Profesa Janabi, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi wa Israel hapa nchini, Mheshimiwa Noah Gal Gendler, ambaye upo naye mkono wako wa kulia. Your Excellency, you're most welcome. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, ili aweze kutupitisha katika mada aliyotayarisha kuhusiana na tukio letu la leo. Profesa, karibu. Anachokiwasilisha kitakuwa kikionekana kwenye screen ambazo ziko mbele yetu, kwa hiyo kila mmoja awe huru kuangalia screen zetu hapa.
Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Balozi Noah, Mheshimiwa Naibu Waziri, wageni wetu kutoka Israel, wafanyakazi wenzangu wa JKCI, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, naomba kwa kifupi tu nikupitishe mahusiano yetu na grupu la Sachi. Tatu, kwa ruhusa yako naomba kwa dakika mbili tu nipitishe historia fupi ya hospitali yetu, alafu tutaingia kwenye. Mheshimiwa, hospitali yetu kama unavyojua ina vitanda 28, ina vitanda vya upasuaji 4, vitanda vya wagonjwa mahututi 9 na vya magonjwa watu wanaopata mshtuko wa moyo heart attack 8. Ujenzi wa jengo letu lile Mheshimiwa ulikuwa ni ubia. Serikali ya Tanzania ilitoa bilioni 10 na ya China ilitoa bilioni 16.6. Kwa mradi mzima ulikuwa bilioni 26.6. Tuna wafanyakazi Mheshimiwa Rais 280 pale. Jenda haijabalance sana Mheshimiwa Rais, na kina mama 175 na kina baba 105. Kuna madaktari bingwa walobobea magonjwa ya moyo 12, tuna mabingwa 24, madaktari wa kawaida 19, wauguzi asilimia 37, watendaji wengine wa afya na supporting group ambayo ni wahasibu na watu wengine.
Mheshimiwa Rais, sisi tumehamia pale mwaka 2015 ndo taasisi ilipoanzishwa rasmi. Kwa ni mwaka wetu wa tatu. Sasa hivi ukitizama wagonjwa wa nje tuliokwisha waona ni zaidi ya 200,000 na namba zimekuwa zikikua kadri siku zinavyokuwa. Tizama kwa wagonjwa tuliowalaza kwa kipindi chote hiki cha miaka mitatu tuliokuwa pale ni zaidi ya wagonjwa 11,000. Mheshimiwa Rais, ningependa tu kuonesha namba za wagonjwa ambao wameshafanyiwa upasuaji wa moyo nani. Kiujumla ni karibu wagonjwa 799 na hii tunatoa wagonjwa 30 watakaofanyiwa wiki hii na wenzetu pamoja wa Israel. Kwenye upande wa kutumia tundu dogo, Mheshimiwa Rais, tumeshafanya wagonjwa zaidi ya 2000 na namba halisi ni 2056, na katika hao tumepoteza wagonjwa 6 katika hichi kipindi cha miaka mitatu tulichokuwa nacho. Ukitizama kihistoria, Mheshimiwa, upasuaji ulianza mwaka 2008, kipindi hicho tukitumia hospitali ya Moi ya mifupa. Sasa ukitizama wastani kutoka 2008 mpaka 2014 tulifanya wagonjwa 353. Mheshimiwa, mara tu baada ya kuhamia kwenye lile jengo mwaka wa kwanza hiyo namba ilizidi karibu mara 7 ya kwake, na katika mwaka 2016 tulifanya wagonjwa wote waliofanyiwa katika ile miaka 7 kuanzia 2008 mpaka 2014. Kwa hiyo utaona umuhimu wa ile taasisi kuwepo pale. Na paka Mheshimiwa, ningeomba kushare na wewe, hivi ni vifo vinavyotokea katika nchi mbalimbali wanapofanyiwa upasuaji wa kifua. Na hii ni mpaka mwaka jana, kwa hiyo ya mwaka huu bado hatujaingiza, lakini utaona taasisi yako iko bado ilikuwa inafanya vizuri. Mheshimiwa Rais, hii ni tumetoa wizarani. Hizi ndo namba za wagonjwa wa moyo waliokuwa wanapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Sasa utaona kwamba kwanza namba ilikuwa ndogo kwa sababu ya ufinyu wa budget, kwa hiyo hawa tu ndo walikuwa wanapata nafasi wachache kwenda kutibiwa nje. Lakini utaona kadri miaka ilivyokuwa inakwenda, kufikia mwaka 2017 wagonjwa tuliopeleka walikuwa ni wawili tu, wengine wote walifanyiwa nchini. Mheshimiwa, niiweke vizuri hii ili ieleweke. Ukijumlisha tundu kubwa na matundu madogo, taasisi imeshafanya wagonjwa 2855. Ukichukua kwa ile nani ya kwanza niloionyesha Mheshimiwa, ingechukua nchi yetu miaka 14 kuweza kumaliza hii namba. Kipindi hicho Mheshimiwa, kama alivyo present naibu waziri wa afya, kila mgonjwa tulikuwa tunatumia milioni 29. Hii ni kwa wastani tu. Kwa hiyo ukizidisha na wagonjwa tuliowafanyia, Mheshimiwa, nafikiri hizo namba zinajieleza zenyewe. Hiyo kwenye nyekundu ndo gharama tuliotumia sisi bilioni 22, na wangekwenda nje, hiyo ndo gharama upande wa kushoto. Hii ni kama hiyo slide nilo present kwanza, lakini katika picha tunaona nchi yetu gharama iliyopunguza kwa upande wa magonjwa ya moyo. Mheshimiwa, pale tunafanya aina mbalimbali za nani, kuweka betri kwenye moyo, tunatumia mishipa ya damu. Huyu ni mgonjwa ambaye alipigwa risasi pale Shoppers Plaza na alikuja kwetu, ni mgeni kutoka nchi za nje, naye alihudumiwa pale. Tulianza upandikizaji wa mishipa ya damu, bypass surgery, tumeshafanyia wagonjwa 26 kwa mafanikio makubwa. Umri mdogo kabisa wa mtoto tuliwahi kumfanyia upasuaji pale ni wa miezi 2. Hawa ni watoto wawili mapacha walitoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na tunapokea wagonjwa wengine mbalimbali kutoka Malawi, Zambia, Uganda, na kipindi kile wanasema muombee jirani njaa. Kenya madaktari walipo strike tulipata wagonjwa kutoka Kenya, Mheshimiwa Rais. Michango Mheshimiwa inatoka kwa wahisani mbalimbali na imani upande wa pili mambo yakikaa sawa na wao watatusaidia. Hawa walikuwa ni timu ya Simba walikuja kumsaidia huyu mtoto. Kwa Mheshimiwa Rais, kutoka mwaka 2015 mpaka 2018 ambayo ni mwaka wetu wa tatu, jumla ukichukua wagonjwa tuliowaona kliniki, tuliowalaza, tuliowafanyia upasuaji ni 227,737.
Mheshimiwa, sio kazi rahisi sana. Popote tunapopata nafasi watu wanapumzika kidogo. Ili kuweza taasisi iendelee, tuna wataalamu 27 wanasoma nchi mbalimbali na wengine ndani ya nchi humu, na ni wote kuanzia madaktari, technologist, watu wa health attendant na watawala. Mheshimiwa, taasisi yetu ni katika moja ya taasisi 66 duniani katika nchi 22 ambazo sasa hivi tunafanya utafiti wa pamoja kwa ajili ya magonjwa ya moyo, na sisi ni nchi ya pili tu pale kwa Afrika kama inavyoonyesha kwenye ramani. Tumeanza mwaka jana. Tuna mahusiano na nchi nyingi na taasisi mbalimbali duniani Mheshimiwa, na leo hii tutaonesha mahusiano yetu na nchi ya Israel kwa kutumia grupu hilo la Sachi. Faida kubwa ya kushirikiana na wenzetu Mheshimiwa, tulivyoanza, tizama upande wa kushoto, sisi peke yetu tulifanya asilimia 30 ya upasuaji na tulipokuwa na wenzetu tulifanya asilimia 70, lakini miaka miwili baadaye hiyo diagram imebadilika. Upasuaji mwingi unafanywa na timu ya ndani. Upande wa tundu dogo vile vile utaona karibu asilimia 80 sasa hivi ya upasuaji unafanywa na madaktari wetu wa ndani. Mheshimiwa, kwa nini hivi vyote vinatokea? Duniani leo magonjwa ya moyo yanazidi kuongezeka, zaidi ya watu milioni 18 wanakufa kila mwaka kwa ajili ya magonjwa ya moyo, na asilimia 31 inatokea kwenye nchi zetu, ni asilimia 31 ya vifo vinatokana na magonjwa ya moyo. Na tatizo kubwa, watu zaidi ya bilioni 1, yani kila mtu wa tano unakutana naye ana shinikizo la damu, na ndo athari zake tunaziona hizo. Tanzania kwa nini inaongezeka haya magonjwa? Umri wa Watanzania unazidi kuongezeka kwa sababu ya uchumi. Mheshimiwa, magari yamekuwa mengi, kwa hiyo watu mazoezi yamekuwa machache. Ulaji wetu Mheshimiwa Rais unaufahamu, vyakula vimekuwa vingi kidogo na uzito unazidi kuongezeka. Kwenye taasisi Mheshimiwa, tuna machapisho 25 sasa hivi. Kila tunachofanya tunajaribu kukichapisha. Tunashukuru sana, nafasi imekuwa ndogo pale, na tunakushukuru sana kwa mwanzoni mwa mwaka huu kutupa jengo ambalo sasa hivi ukarabati wake unaendelea. Hii itakuwa jengo la watoto, tutakuwa na vitanda 32 na vitanda 9 vya wagonjwa mahututi ICU. Kutakuwa na maofisi ya madaktari wa watoto na vile vile kutakuwa na mapokezi. Mheshimiwa Rais, naomba nije sasa kilichotuleta leo hapa, mahusiano na wenzetu kutoka nchi ya Israel ambao tumekuwa nayo hapa kama naibu waziri alipoelezea. Mheshimiwa, mahusiano yetu yameanza mbali kabisa huko mwaka 99 na mpaka sasa hivi ukijumlisha watoto waliokwenda Israel kupata matibabu mbalimbali wa visiwani na huku bara ni karibu 600. Staff wetu kama alivyoelezwa na Mheshimiwa naibu waziri wamekuwa wakipata mafunzo kule. Daktari wa kwanza kabisa wa magonjwa ya watoto ya moyo amesoma Israel, na tunashukuru sana hii foundation inakuwa inapata mchango wake mkubwa kutoka kwenye Bradt Foundation ya Australia. Mpaka sasa hivi nini tumefanya na hawa wenzetu? Mwaka 2015 walivyokuja mara ya kwanza tulifanya nao operation 11, tulipoteza mtoto mmoja na namba ziliongezeka kadri siku zinapokwenda. Binafsi nimefika huko wanakokwenda watoto mwaka jana kuangalia wanapokaa. Hii na wiki hii ambayo wako hapa tunategemea kufanya watoto jumla ya 30, 10 kwa kupasua kifua kabisa na 20 kwa kutumia njia ya tundu dogo. Nini kilichotokea Mheshimiwa katika hii miaka yetu ya kushirikiana na wenzetu? Ni transfer ya utaalamu ambayo inatuwezesha sisi sasa hata wasipokuwepo kuendelea na upasuaji. Wiki hii ambayo imeanza tarehe 5 kama nilivyosema hapo awali, tutafanya wagonjwa 30 na kati yao Mheshimiwa Rais watano wanatokea visiwa vya Zanzibar. Tumekuwa na mashirikiano makubwa. Tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, waziri wa ulinzi kutoka nchi ya Israel alitembelea taasisi na kuona kinachoendelea pale. Tarehe 24 mwezi wa 4 alikuja waziri wa sheria Shaked naye vile vile kutembelea taasisi na kuona tunavyofanya, Na kuona huko wataalamu wao wanakuwaleta nini wanachofanya hasa. Mashirikiano Mheshimiwa, hii kikundi cha Save a Child's Heart mwaka huu katika Umoja wa Mataifa UN walipata zawadi ya population inaitwa kwa ajili ya nani zao wanazotoa katika nchi mbalimbali. Hapa ni katika chumba chetu cha upasuaji wa tundu dogo wakiwa na Profesa Sasson ambaye yuko hapa, utamuona mbele yako. Ni kweli taasisi imerudisha smile kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa changamoto chache. Sasa hivi katika lile jengo lotupa tu, gharama yake kulikarabati kuweka hivyo vitu vyote ni karibu milioni 966 na tumeshaweza kuchangisha milioni 420. Kwa hiyo tuna mapungufu kidogo kwenye rangi nyekundu ya Mheshimiwa Rais, na kama nikitizama ziara zako wanasema kwa roho ya huruma tunaomba utuchangie kidogo hapo. Tunaomba utusaidie kusimamia. Tuna jengo jipya ambalo tuna karibuni tulikuwa nchini China, ni ili itakuwa hususan kwa ajili ya watoto sehemu ya Mloganzila ile. Tunaomba nafasi zaidi za masomo, na himizo letu kubwa Mheshimiwa, tunaomba serikali ihimize wananchi kujiunga na bima ya afya ya taifa, kwa sababu asilimia 51 ya wagonjwa tunaoona pale ni wagonjwa wa msamaha. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa kwa hospitali na kwa upande wa serikali pia. Ni karibu hii ndio nizungumzia jengo. Nia yetu kubwa kitivo cha JKCI kiwe kitivo cha kuzalisha hospitali zingine za moyo nchini katika sehemu mbalimbali, kati, kanda ya Ziwa, kaskazini na mashariki. Mheshimiwa Rais, naomba muendelee kutuombea. Nashukuru sana kwa kutusikiliza. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Profesa Mohamed Janabi, mkuu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais, natarajia kuwakaribisha wageni wawili kutoka kwenye timu ya wataalamu kutoka Israel na Marekani, lakini pia naomba utambue uwepo wa madaktari wetu wa Tanzania waliopo kituo chetu cha moyo cha taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Naweza kuwataja wachache, lakini mnaweza kusimama hapo Mheshimiwa Rais waone. Namuona Dr. Nyangasa, Dr. Kisengi, Dr. Sanga. Naomba na wengine wote msimame Mheshimiwa Rais waone. Sitaweza kuwataja wote. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Hawa ndio wanashirikiana pamoja na hawa wataalamu kutoka Israel na Marekani kwenye zoezi hili ambalo linaendelea, lakini pia hata wakiondoka hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais, hata mimi mama yangu wanamtibu hawa hawa. Nawashukuru sana sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe kiongozi wa kikundi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hiyo NGO, hiyo taasisi ya Save Heart is Children, a Child Heart, Child is Heart, SACH, Executive Director from Save a Child is Heart. You are most welcome for some few remarks. Mr. Simon Fisher. Yes.
His Excellency, the President of the Republic of Tanzania, Honorable Joseph Pombe Magufuli, Ambassador of Israel to Tanzania, Noah Gendler, Professor Mohammad Janabi, Director of the JKCI, fellow team members from the JKCI, Wolfson Medical Center, and Save a Child's Heart family worldwide, distinguished guests. The Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu, recently stated in the Jerusalem Post Conference on Diplomacy that Save a Child's Heart represents the real Israel, Israel at its best. This statement has also been echoed by the Prime Minister of the United Kingdom, Theresa May, when speaking to the Conservative Friends of Israel in London.
To date, Save a Child's Heart has saved the lives of more than 4,800 children from 57 countries, including more than 750 children from the Republic of Tanzania. Save a Child's Heart has also trained more than 120 practitioners from partner sites around the world, including China, Romania, Ethiopia, the Palestinian Authority, and the Republic of Tanzania, of course. This and more has earned the organization special consultative status with the United Nations, and most recently, the organization has been awarded the United Nations Population Award for year 2018 for its contribution towards humanity. Save a Child's Heart as an Israeli organization is very proud to play a lead role in assisting Professor Janabi to turn the JKCI into a regional center of excellence in pediatric cardiac care, together with our international partners from Open Heart International Australia, Mending Kids from the US, the Deutsche Herzzentrum Berlin, Germany, and most recently, Chain of Hope, UK. All our partners are like-minded organizations with one objective in mind, and that is to see JKCI become self-sufficient and capable in the long term to treat all Tanzanian children suffering from heart disease without the need for any outside support. During recent visits to Tanzania by Israel's Minister of Defense, Avigdor Lieberman, as well as Israel's Minister of Justice, Ayelet Shaked, both ministers visited JKCI, together with Tanzania's Minister of Health, Honorable Ummy Mwalimu, to witness firsthand the groundbreaking achievements of Tanzania's first pediatric cardiac team, all trained in Israel by Save a Child's Heart at the Wolfson Medical Center. His Excellency, we were also privileged to meet this year in Israel the Speaker of your Parliament while he was visiting Jerusalem, as well as your Minister of Foreign Affairs, as he officially reopened the Tanzanian embassy to Israel. This is another great moment in the history of our two nations, and we at Save a Child's Heart feel privileged to be part of the process to strengthen the ties between our two nations. I truly hope that next year His Excellency will visit Israel and open the embassy of the Republic of Tanzania in our capital, Jerusalem. We at Save a Child's Heart look forward to showing you in Israel firsthand Save a Child's Heart global and Tanzanian-related activities. While in Israel, the Tanzanian Minister of Foreign Affairs visited Save a Child's Heart and the Wolfson Medical Center, where he met Dr. David Silvera. Dr. David Silvera, currently training to be the second pediatric cardiac surgeon for Tanzania, due to join Dr. Godwin Godfrey, Dr. Godwin, who also trained in Israel for 5 years. Dr. Silvera and Dr. Godwin are only two of a dozen physicians, nurses, technicians trained and training at the Wolfson Medical Center in Israel in pediatric cardiac surgery, pediatric cardiology, pediatric intensive care, pediatric cardiac anesthesia, and pediatric heart-lung machine perfusion. Save a Child's Heart not only offers opportunity to medical personnel, but also as a charity provides life-saving treatment for complex cases that cannot be treated in Tanzania to date. To date, more than 600 children have been treated in Israel by Israeli and Tanzanian practitioners working together. Only yesterday, a team of Tanzanian, Israeli, American, and German pediatric cardiologists at the JKCI under the leadership of Dr. Naiz Mijani, Dr. Mijani, who also trained in Israel, identified an 11-day-old baby suffering from very complex heart disease that must be rectified within the next few weeks.
We are working on passports with the JKCI administration and visas with the Israeli Foreign Office and plan to airlift the baby to Israel as soon as possible for life-saving treatment. The Tanzanian group of dedicated individuals saving children at the JKCI are the backbone of an up-and-coming national center of excellence for Tanzania and Sub-Sahara, saving the nation billions of Tanzanian shillings and serving as a true source of pride and inspiration for future generations of Tanzanian medical practitioners. A successful program in pediatric cardiac care, as you can see here in the room, involves a big multidisciplinary team of pediatric cardiac surgeons, pediatric cardiologists, anesthesiologists, pediatric intensive care specialists, nurses and technicians, and they must be backed by technical support, hospital management, Ministry of Health, and of course the support of His Excellency. All of us at Save a Child's Heart see the tremendous potential at the JKCI with an excellent pediatric team on the ground. The team, with His Excellency's support, can double the volume of pediatric cases treated in Tanzania by 2019. And as the JKCI invests more in pediatric cardiology, anesthesia, and pediatric intensive care, the investment will inevitably improve results, be able to perform more complex cases, and develop also an expertise in invasive pediatric cardiology, which still remains to be developed at the JKCI Cath Lab, whereby treating many more children. And all this, of course, His Excellency, subject to availability of financial resources for staff and disposables. We at Save a Child's Heart are committed to continue to support the JKCI by way of training in Israel in all fields of expertise, so as to enable JKCI to become a leading national center of excellence, to sending pediatric cardiac teams as needed to the JKCI, and to assist with the treatment of complex cases in Israel as a means to reducing the caseload while the program develops here in Tanzania. On behalf of all of us at Save a Child's Heart, I would like to thank you for your generous hospitality, and we look forward to reciprocating in Israel very soon. As we say in our language, our mother tongue in Hebrew, Leshana haba'a biyerushalayim, next year in Jerusalem. Asante sana.
Thank you very much, Mr. Simon Fisher, for the good remarks. Asante sana. Mheshimiwa Rais, baada ya hotuba hiyo fupi ya kutoka kwa kiongozi wa kikundi Bwana Simon Fisher, naomba sasa nimkaribishe Professor Sasson Leon. Yeye ni mkuu wa kitengo cha upasuaji wa moyo kule nchini Israel. You are most welcome, Professor.
I'm always happy to have a speech after Simon because I have little to add. Mr. President, we are very excited and honored to be here today. Being here shows the real relationship that prosperous and growing between Israel and Tanzania in general and in pediatric cardiac surgery in particular. I want to take this opportunity to thank every and each member of Save a Child's Heart, volunteer, Wolfson Medical Center, and volunteers from many countries in the world to help us make this program go. Being here this week, we came with a very big mission. And the big mission actually shows the need and requirement that is needed from successful pediatric cardiac surgery program. Today in the world, everything is going for specialization.
Every part of the body has its own specialist. And in pediatric cardiac surgery, you need it in many disciplines. Without the disciplines, without the experts in the disciplines, the link would tear and it will not work. We know, we heard Dr. Janabi presentation, and we know how much he puts, how much effort he puts to make this program work. We know the effort that and the support that he gives Dr. Godwin, the leader of Save a Child's Heart, the leader of pediatric cardiac surgery here in Tanzania, and to Dr. Naiz. And we know that it is your desire to promote and develop this field and to make Tanzania the best center actually in the region for pediatric cardiac surgery. We hope that the next missions that will come will see independent pediatric cardiac surgery, independent in its disciplines, in anesthesia, in cardiology, in ICU, all the things that must be and even separated from the adult. This is where the world is going on, and we thank you for the building that we have seen that you are supporting. We know that without your support, it will be very difficult to get good results. We want to thank you for that. I want to invite here a dear doctor, Dr. Akiva Tamir. Dr. Akiva Tamir is co-founder, just a minute, Akiva, just a minute. Dr. Akiva Tamir is a co-founder of Save a Child's Heart and is the mythological head of pediatric cardiology. We see here his trainee, Dr. Alona Raucher, now the head of pediatric cardiology, Dr. Sagi Asa, the head of the catheterization. And now though Dr. Tamir retired, he still volunteers at Save a Child's Heart with a desire to save as many children as possible. Dr. Tamir will give you a gift, an award of Save a Child's Heart, the highest prestigious award Save a Child's Heart gives to a very special people.
And this is an emblem. So this girl who made the picture, she said this word, and she was operating, I don't remember, and our emblem is for her God. So if you allow me to put it on your suit, or all right. Yeah, I should put it. All right. No, it fits you.
Dr. Tamir, thank you.
Asante sana. Asante sana Profesa kwa maneno hayo mazuri ambayo umeyazungumza. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Balozi wa Israel hapa nchini kwetu Tanzania, Mheshimiwa Balozi Noah Gal Gendler, ili naye azungumze machache kabla ya kuendelea na ratiba yetu. Your Excellency Ambassador, I now welcome you to the podium for some few remarks.
Your Excellency, distinguished guests from Israel, you are welcome. I'm very proud to be here today to To see our compatriots and people from other countries, from America, from Canada and elsewhere, coming to Tanzania to do good to other people. It's fantastic to see it, and I wish you best of success. You know, Mr. President, my opinion that we have to catch up. For so many years, we didn't have diplomatic relations, and we feel that we should do much, much more. This activity of Save the Heart Child, Save the Child's Heart, is a fantastic manifestation of what Israel, being a very small country, but very advanced in some fields, can do together with your people, with your doctors, with your facilities, and we should do much more of that. We wait for you to visit our country as soon as possible, because when you go there, you will realize, or maybe you will recommend us, what are top priorities of Tanzania that we can cooperate on together. I wish the delegation, the people, the doctors, the nurses, the staff, big success here, and I'm proud of you. Thank you very much.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Rais, kabla wewe hujazungumza chochote mbele ya wataalamu hawa, kuna mtaalamu mmoja ningependa nimwalike Profesa Janabi atoe kwanza maelezo mafupi afu mkaribishe ili naye tuweze kumsikia mawili matatu kutoka kwake. Profesa Janabi, kwa kifupi sana umtambulishe mtaalamu huyo na aseme machache. Pole, pole sana, naona microphone haikupendi hiyo Profesa. Ngoja upewe nyingine, asante.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, wakati sisi tunafanya hii mission na wenzetu kutoka Israel, vile vile ningeomba na nashukuru kwa ruhusa yako, tuna kundi lingine ambalo linatoka hospitali ya Weill Cornell New York, na wamekuwa wakifanya upasuaji wa vichwa na uti wa mgongo na wenzetu wa Moi wameanza toka juzi. Na huyu Profesa Roger Hato ndo mkuu wa kitengo cha neurosurgery pale kwenye hospitali moja, hospitali kubwa kabisa pale Marekani. Ningeomba kwa ruhusa yako kama anaweza kusema machache, Mheshimiwa Rais. Profesa Hato tumekuwa naye katika program kwa muda mrefu, amekuwa akisaidia hospitali ya Bugando katika kupasua vichwa, na baada ya hapo vile vile amekuwa na hospitali ya Moi kwa kipindi kirefu toka Profesa Mseru anamfahamu vizuri, wamekuwa naye pale pamoja, na sasa hivi wamekuja vile vile. Wao hawakuja wote, lakini yeye amewakilisha, wako na wataalamu wengine 12. Vile vile kama wanachokifanya kwenye taasisi ya moyo, wanatoa utaalamu ambapo wakiondoka wenzetu wa Moi na wenyewe wanaendelea. Ni vitu kama hivyo vinafanywa hospitali ya Taifa na hospitali ya Benjamin Mkapa na hospitali zako zingine zote. Hii yote ni katika kupunguza kupeleka wagonjwa nje na kuleta utaalamu hapa nchini kwetu Tanzania. Professor Hato, welcome please.
Good Good morning, Your Excellency, Deputy Minister, Ambassador. My name is Roger Hartl. I'm a neurosurgeon at Weill Cornell New York Presbyterian in New York City. I'm greatly honored to be here today. It's an incredible opportunity, and this is your moment. I don't want to take any attention away from your fabulous work. But I think what I can echo here is the understanding that I realized today, the amount of work that you have done, the incredible work that you have done for Tanzania, for children and for all humans really in Tanzania, and the pride that you have put into this work and the relationship between Israel and Tanzania. It's something, just watching this here to me personally is an incredible experience. I'm a neurosurgeon. I don't know much about the heart, but we deal with children and with adults who have brain and spine injuries. I can tell you that the institute that I'm involved with here in Tanzania is only maybe 500 meters away from the Cardiac Institute. But walking from one to the other is like crossing an ocean or walking into a different century. What Professor Janabi has done with your support and with the support from groups all around the world is amazing. And what I take away from this morning is really the hope and the conviction that more of this work needs to be done. And I think the role of expats, of volunteering work, the type of work that you do, the work that we do from Cornell and other groups is incredibly important. But at the end of the day, we want to make sure that you are able to take care of your own patients and at a high quality. And what you've done in pediatric cardiology is amazing. I hope that we'll get there in neurosurgery and in neurosurgical care. So thank you very much for your attention, and thanks for having me.
Thank you very much, Professor Roger. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na wataalamu hawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Dr. Ndungulile, Mheshimiwa Balozi wetu anaiwakilisha nchi ya Israeli, na nimefurahi sana kukuona uko hapa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, waheshimiwa sana maprofesa na madaktari na manesi na watumishi wote wataalamu kutoka Israel, kutoka Tanzania, kutoka Marekani ambao mko hapa. Good morning everybody. Hamjambo. Kwanza nimefurahi sana kukutana na ninyi hapa. Ile juzi nilikuwa nimeenda Muhimbili nikakutana na ndugu yangu hapa pamoja na naibu balozi wa Israeli, wakanieleza wamekuja kwa ajili ya mission hii, na ndugu yetu yeye alijieleza vizuri kwamba yeye anawakilisha Save the Children Heart na wamekuja 30 na kitu hivi, nafikiri 32, something like that, kwa ajili ya kuja kusave maisha ya Watanzania 50, 51. Ilinigusa sana kwenye moyo, nikasema hawa wametoka Israel thousands kilometers away, wamekuja kwa ajili ya maisha ya watoto ambao they are so innocent, maskini, wanafanya kazi ya Mungu. Ndio maana nikaguswa, nikasema ni lazima nikutane na ninyi angalau kuonyesha appreciation yangu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Asanteni sana.
Huwa si kitu rahisi, na hasa kwa watu wenye shida kama watoto, kupata mtu wa kuwahudumia. Mnafanya haya makubwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Na mtu mwenye moyo safi, mwenye moyo mzuri, maisha yake yote huwa ni kuokoa maisha ya wengine. Na hiyo normally is a big sacrifice. Na ndio maana nasema kwa dhati, na Mheshimiwa Balozi, ninawashukuru sana madaktari hawa kutoka Israel. Na nimeandika barua ambayo nitakukabidhi umpelekee His Excellency Benjamin Netanyahu, Waziri Mkuu wa Israel, kuonyesha appreciation yangu. Where is my na barua hii hapa, please. This is the letter addressed to His Excellency Benjamin Netanyahu, Prime Minister of Israel, Jerusalem. So I'm sure he will make sure that this letter is received by His Excellency Benjamin Netanyahu to show my appreciations to you for the good job you did. Shifting again in Swahili, ninasema kwa dhati appreciation hii ni kubwa, mmefanya vizuri, karibuni sana. Lakini nipende pia kushukuru wataalamu wa Tanzania, madaktari na wataalamu wote mnaoshughulikia masuala ya moyo ya Jakaya Kikwete Institute. Mmejitahidi sana na hata kujenga mahusiano na wengine. Mmejenga uhusiano na Israeli, mmejenga uhusiano na nchi zingine mbalimbali katika shughuli ya kuokoa maisha ya watu. Mnafanya kitu kizuri sana. Ninaomba msivunjike moyo, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukutana na ninyi. Nimekutana na ninyi kwa sababu ya Waisraeli. Kwa hiyo hao Waisraeli wameact as a catalyst, na catalyst kazi yake ni kuspeed up the reaction, but it does not take part into chemical changes. Kwa hiyo nawapongeza kwa ujumla wenu wote. Napenda Mheshimiwa Balozi nikuhakikishie kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na Israel, itaendelea kushirikiana na Marekani, itaendelea kushirikiana na nchi zingine zote. Na ndiyo maana katika awamu hii niliamua kufungua ubalozi kwa makusudi wa Israeli. Kwanza inarahisisha hata Watanzania wanaokwenda kuhiji kwenye mji mtakatifu kule Israeli, watafika vizuri kule Bethlehem na maeneo mengine mengi yaliyotajwa kwenye Biblia. Na ndiyo maana sisi Tanzania, na hili nataka nikuhakikishie, urafiki kati ya Tanzania na Israeli is there to stay. Na hili nataka niwahakikishie. Lakini pia nashukuru sana support ya nchi ya Israeli katika masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo. Ninafahamu hivi karibuni kuna mahusiano makubwa kati ya madaktari wa Israeli na hospitali ya Dodoma, Benjamin Mkapa Hospital, na mambo yanaenda vizuri. Ulikuja ukanieleza hapa na mambo yanaendelea vizuri. Ninachotaka tu kuwaomba madaktari na wataalamu kutoka Israeli, muichukue Tanzania kama nchi yenu ya pili. Mnapokuja hapa msije tu kwa ajili ya shughuli za udaktari. Siku nyingine mnaweza mkaja hata katika masuala ya kufurahi. Mnaenda Serengeti National Park, mnaweza mkaenda Ngorongoro na maeneo mengine ambayo ni very interesting na ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, ili na ninyi mioyo yenu Iburudike, ipone kwa kuangalia vitu ambavyo hamwezi mkaviona Israeli. Na kwa sababu nimeambiwa hapa mtakaa mpaka tarehe 10, si ndio? Kama mtakaa mpaka tarehe 10, niwaombe basi angalau mtenge siku hizi 2 hata siku 3, tuwapeleke Serengeti National Park au Ngorongoro, mkakae, hamtalipa chochote. The offer will be given to the government. Pamoja na daktari kutoka Marekani, professor. Kama mtakubali, me I have no problem, and I think that Your Excellency Ambassador, you will give them permission just to extend 2 or 3 days so that they can visit another, to refresh them, to make them happy with their heart, because they have been concentrating with the heart surgeries. Lakini mkiona programu yenu haiwezekani kwa sasa, that offer remains there. Mnaweza mkapanga ratiba yenu nyingine mkaja, lakini kama mtakubali, me I have no problem, kwa sababu baada ya kufanya operation ya watu 51, na najua nimewaibia hata muda wenu leo, nafikiri si vibaya kurelax. And the relaxation therapy is very important for the heart treatment. Otherwise, nataka kuhakikishia na kuwapongeza pia kwa training ya madaktari wetu na ma-expert wetu ambao wamekuwa wakipata training kule Israeli. Nikuombe Mheshimiwa Balozi, kama itawezekana namba ya training iongezeke, iende pia kwenye disciplinary nyingine. Nimemwona hapa Profesa Maseru ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili, lakini Muhimbili ina mambo mengi. Kuna watu wanaoshughulikia mifupa, ina mambo inashughulikia vitu vingine na kadhalika. Sasa namba ya training ya watu watakaokuwa wanaenda Israeli kama itaongezeka zaidi, hili litakuwa ni kitu muhimu sana katika kuimarisha pia mahusiano yetu. Hili ninaomba nikuombe, na ni kitu muhimu. Lakini pia Tanzania tuna tatizo moja kubwa la equipment. Katika bajeti ya mwaka huu inawezekana the deputy minister have already told you, fedha ambazo zimekuwa allocated zimeongezeka kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa ajili ya kununulia madawa. Lakini madawa haya yote pamoja na equipment tunaagiza kutoka nje. Tungekuwa na baadhi ya equipment au madawa yakawa yanatengenezwa hapa, hizi fedha zingeweza zikatumika vizuri. Kwanza tungekuwa na pharmaceutical industries hapa wenyewe, madawa yangekuwa cheaper, tunge create employment na ingekuwa a continuous process. Lakini pia tunapotenga hizi fedha zote zaidi ya bilioni 270 plus kwa ajili ya kuagiza madawa, ile effect na value for money inapungua. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Balozi na madaktari hapa, mualike wawekezaji kutoka Israeli ambao wanaweza wakajenga kiwanda hapa cha madawa. Na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Balozi, the market is there. Wala hawatahangaika kutafuta market from other sources. The government will buy those medicine. Na hiyo ni guarantee ambayo ni 100% assured. Lakini bahati nzuri Tanzania ni member wa SADC countries, ambapo ina zaidi ya population ya watu milioni 400. Tenda ya kusupply madawa Within the SADC countries tumepewa Tanzania. Kwa hiyo badala ya kudili na watu milioni 55 walioko Tanzania, now is almost 400 million population. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Balozi na wataalamu hawa kutoka Israeli, tunawaamini wa Israeli, quality ya madawa yao is 100% perfect. Tuwaombe wewe balozi pamoja na wengine hata Marekani, moja mfanye investment hapa ya viwanda vya madawa, viwanda vya equipment, kwa sababu hata distilled water tunaagiza kutoka nje, ambapo is the simplest process. Tuje muagize na muweke viwanda hapa kwa kuzingatia geographical position ya Tanzania. Nina uhakika issue ya market itakuwepo, kwa sababu Tanzania pia ni member wa East Africa Community, ambapo nazungumzia juu ya 160. Lakini mbali ya kuwa member wa East Africa Community, geographical position ya Tanzania ina serve the landlocked countries DRC, Rwanda, Burundi, Uganda na kadhalika. Kwa hiyo pakiwa na investment kubwa hapa ya kujenga viwanda ambavyo vinaweza vikaproduce equipment, hospital equipments pamoja na madawa, nafikiri outcome yake itakuwa ni kubwa zaidi katika future life. Kwa hiyo hili ninaomba niendelee kuwaomba, lakini pia kwa hii ndugu zangu mliokuja kwa ajili ya kushughulikia watoto 51, mtakaporudi kule Israel msisahau Tanzania, mjue kwamba tunahitaji misaada yenu. Kama kuna ndugu zetu wa Israeli ambao wanaweza kutoa donations za aina yoyote katika hospitali zetu, mimi nafikiri itakuwa ni vizuri sana. Na profesa pamoja na madaktari wote mjue Tanzania inawahitaji. La pili, nimshukuru sana profesa aliyetoka Marekani, mtaalamu wa vichwa na mgongo. Ninategemea siku nyingine nitawaona ma expert utakaokuwa umewaongoza kuja Tanzania angalau 30 40, ili nao nije niwasalimu hivi hivi badala ya kuja wewe peke yako siku zinazokuja. Ninazungumza hivi kwa sababu ninathamini kazi kubwa sana ulioifanya. Kuna mgonjwa mmoja alitoka hapa, tulimpeleka kwako kule Marekani, ulimfanyia operation kwa zaidi ya masaa 13 na akasurvive. Leo anatembea. Sitaki kumtaja jina. Na siku hiyo nilikuwa napiga kila siku simu usiku nikimuulizia profesa aliyekuwa amemsindikiza, ninaambiwa bado wako kwenye operation. Ninapiga baada ya masaa 3, bado wako kwenye operation. Napiga baada ya masaa 5, bado wako kwenye operation. Mimi mwenyewe kwa akili za binadamu nilijua hapa it is not possible. Lakini leo huyo mtu ninamuona is possible and is even more than possible. Kwa hiyo nakupongeza sana profesa, na nashukuru sana kukuona kwa kuja. Ninachotaka tu kusema madaktari mnafanya kazi ya Mungu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mtambue kwamba tunathamini kazi zenu kubwa mnazozifanya. Kuna challenge nyingi, kuna changamoto nyingi. Changamoto zote haziwezi zikaisha siku moja, lakini muelewe serikali yangu pamoja na Watanzania wote wanathamini sana kwa kazi kubwa mnazofanya. Sisi tutaendelea kuwaombea na yale yatakayowezekana kuyatatua tutaendelea kuyatatua kulingana na uwezo tulionao. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, fikisha shukrani zangu kwa madaktari wote wa nchi nzima. Tumejitahidi kuanza kufanya mabadiliko kidogo kidogo, na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka huu tumejenga vituo vya afya Zaidi ya 190, zaidi ya 295, 200 na hospitali za wilaya 67. Pamoja tumeanza kufanya ukarabati wa hospitali kubwa kubwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma ya afya angalau inatoka katika standard iliyopo iende kwenye standard iliyopo juu. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana madaktari wote, lakini Mungu awabariki sana madaktari na wataalamu wa Save the Children Heart waliokuja hapa, na niwatakie mahusiano mazuri yenye mkono wa Mungu kati ya Tanzania pamoja na Israeli. Israeli oye! Tanzania oye! Madaktari oye! Ninawashukuru sana. Nimekuja na tuzawadi kadogo ambako nilitaka niwape madaktari wageni angalau for memories, na kama mtaniruhusu angalau niwakabidhi mimi mwenyewe kila mmoja atakayekuja hapa kwa ajili ya kukumbuka mtakapokuwa kule Israeli au Marekani. Ninaomba mimi niwaletee mwenyewe kwa heshima kubwa mliofanya.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunapendekeza ungesimama hapo, halafu watakuwa wanakuja mmoja mmoja. You may be mentioning your names. Okay, you'll be mentioning?
Dr. Lior Sasson. Next. Professor Roger. Dr. Akiva Tamir. Dr. Alona Raucher-Sternfeld. Dr. Sagi Asa. Nurse Nava Gershon. Dr. Adi Ravid. The mythological Chaya Museri, head OR nurse. Nurse Olga Gore. Dr. Brandy Hasdorf from the US. Nurse Revital. בואי לפה, בואי לפה, בואי לפה שנייה. בואי לפה, בואי לפה. Katya. Anat Mastor. שמות, אני לא זוכר. יוליה? יוליה? אני צריך את השמות. השמות של האנשים שלך, אני לא מכיר. Natalie. Olga. תסבך עם השמות, מי זאת שלך? Yulia. Dr. Andrei Gluch. תודה. זאת שריפה. תשארי. Roy Morris, a very special person from the US, from International Children's Heart Foundation, who's a biomedical engineer. Igal Sofer. Tal. Svetlana, the head nurse of the cath lab. Jenny Oanas.
Deborah Silver, board member of Save a Child's Heart Israel. Nir Katz, Logistics. Oli Honigman, chair of Save a Child's Heart UK. Orly Grushka, supporter, Save a Child's Heart UK. Ashley, very special person and dear to Save a Child's Heart. Omer, volunteers, Save a Child's Heart. Gil, who produced some beautiful videos of the activities at JKCI. Tamar Shapira, Public Relations for Save a Child's Heart.
Mheshimiwa Rais, tunazo zawadi pia kwa wapiga picha. Kwa wapiga picha na wasaidizi walioongozana na timu hii, nao utawakabidhi zawadi. Photographers, you also have a gift. Yes, of course himself. And if there are some assistants who are here, you may also come. Assistants who came with the team, you may also come and accept the gift. Yes, go, go, my friend. Go and take your gift. Go and take your gift. Go and take your gift. Msaidie, msaidie. Thank you, thank you very much. Okay, thank you. Thank you so much. Fungua kabisa milango. Our next program is a photo session. Naomba wageni wote sasa. Asante. Mheshimiwa Rais anataka kutoa zawadi kwa madaktari wetu wa hapa Tanzania, Profesa Janabi. Asante sana. Dr. Kisengi. Asante. Profesa Mseru, asante sana. Dr. Sanga, asante. Dr. Nice, Dr. Nyangasa, asante sana. Mheshimiwa Rais, huyo ni mume wa mtangazaji wa Azam TV Fatma Almasi Nyangasa. Asante sana, nashukuru sana sana.
Kwa hiyo ninasema ninawashukuru sana, lakini waziri nitamwachia jukumu lake kwa madaktari wengine ili kusudi ajue la kufanya. Lakini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Balozi, ninakushukuru sana. Kwanza ninakushukuru kwa kuja. Ninajisikia raha, sifahamu nizungumze maneno gani, lakini amini ninashukuru, ninashukuru sana. Kazi zenu ni nzuri. Nilitamani sana niwe dokta, lakini bahati mbaya sikuwa dokta. Mimi nikachukua chemistry na mathematics. Lakini ninatambua ugumu wa kazi zenu na huduma mlionayo katika kuwahudumia Watanzania. Muendelee kuwa hivyo. Ninawashukuru tena, ninawashukuru sana. Thank you very much.
His Excellency, this is for Dr. Godwin Godfrey.
Okay.
Can we ask Dr. Godwin Godfrey, please?
Dokta, umeshachaguliwa hapa Godwin. Hongera sana. Mungu akubariki. Asante sana.
Basi nawashukuru.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa mioyo mizuri.
Asante sana.
Tunaweza tukapiga picha baadaye. Nitafurahi kupiga picha na ninyi wote, madaktari wa Tanzania na madaktari wa Israel na Marekani. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana. Kinachofuata sasa ni picha.